Kichwa cha habari kinasema kwamba wazazi na polisi wanatofautiana, ni kwa sababu polisi wao wanataja sababu za uchunguzi, wanasema kwamba mwanafunzi huyo amekufa kutokana na kukosa damu, maji na utumbo wake kukosa chakula kwa muda mrefu. Wakati huo polisi ikieleza kwamba mama mzazi wa marehemu ambaye ni mkazi wa Muleba Zaifati Fadhili amedai daktari aliyemhudumia mwanaye alimwambia viashiria vinaonyesha dalili kuwa marehemu alibakwa na kulawitiwa.
Kulawitiwa.
Unaona, kwa hiyo ndipo ambapo sasa tofauti inakuwa.
Kwa hiyo polisi wanabishana hapo hatusemi polisi wanabishana na mama. Hapo polisi wanabishana na vipimo vya daktari. Sasa daktari ndio mtu mwenye hiyo professional, na mara nyingi watu kama wakifariki hivi ni vyema kuwapima.
Na kuchunguzwa.
Kuna vyanzo ambavyo huwa vinaangaliwa ili kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimefanya akapoteza maisha. Sasa sijui ni kwa nini polisi wanapingana na vipimo ambavyo daktari amevifanya na amesema kwamba mtoto amelawitiwa pamoja na kubakwa.
Unaona, na vipimo ndio na kubakwa.
Sasa sijaelewa hapo inakuwaje.
Yeye anasema amekosa maji,
Manake polisi amekosa maji kivipi? Kwani wao wana professional ya kumpima mtoto kujua kwamba amekosa maji?
amekosa maji, si ndio? Sasa nyewe mmechukua mtoto umepeleka hospitali,
Ndio inakuwa changamoto. Sasa hapo tunaanza kuwa na wasiwasi. Polisi yawezekana kwa namna moja au nyingine walishiriki labda kwenye hili tukio, inakuwaje?
ndo hapo ambapo sasa wananchi wanapata maswali
Kwa sababu we polisi unamsikiliza daktari amezungumza nini. Baada ya daktari kuzungumza kama mtu amelawitiwa, wewe unachotakiwa kukifanya ni kwenda kufanya upelelezi ili kumtafuta yule mtu aliyefanya kile kitendo.
na kutoa taarifa daktari aliyoitoa, kwa sababu ule ndo mhudumu
Kwa sababu of course unajua hospitali na jeshi la polisi ni watu ambao wanafanya kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba kama kuna tukio limetokea basi tunapata majibu ambayo ni sahihi zaidi.
Ni sahihi zaidi.
Na kitu kingine ambacho nimekiwaza, achana na huu mkanganyiko kati ya polisi, mzazi wa mtoto huyo, mtoto Janet, si ndio, na pamoja na wazazi wake, ni kwamba yani wazazi, polisi pamoja na madaktari wa hospitali hiyo. Mtoto wa miaka 8 Hamza, unatumia muda wako kwenda kumlawiti, kumbaka, kumchoma hizo sindano na vitu kama hivyo.
Sindano
Yani inaonekana namna gani ambavyo this time bado Tanzania watu wana vitu vya kinyama zaidi.
na visa ambavyo wanalipizia kwa vizazi.
Sasa sijajua hapa unajua hapa tunaanza kuwaza mambo mengi. Tunaanza kuwaza ushirikina, tunaanza kuwaza ni kwamba labda ni uhasama kati ya familia na familia au inakuwaje? Kwa sababu mtoto huyo wa miaka 8 hamna chochote ambacho anaweza kukifanya ambacho kinaweza kikamkasirisha mtu kiasi hicho mpaka kumfanyia vitu kama hivyo.
Na alikuwa boarding, hatuwezi kusema sasa kuna namna gani, unaona
Ni boarding. Sasa hapa kuna mtafaruku. Kama yuko boarding, manake hichi kitendo inaweza kufanyiwa nje ya shule. Yawezekana amefanyiwa kule kule shule.
kule kule shuleni
Yaani hapo cha kufanya polisi inabidi wafanye uchunguzi wa kina ili kufahamu ni kitu gani ambacho kime
gani ambacho kime.